Tulikuwa tunayatamka awali, misongamano, shule zote zilizofungwa na maeneo yote ambayo tumeweka karantini ambako katazo kwa sasa yanabaki vile vile mpaka hapo itakapotamkwa tena. Tena itatamkwa kwa kutamka kwenye television, sio hii watu wanaandika clip huko wanasema fulani amesema shule inafunguliwa kesho. Kwa hiyo waambiwe wale wote walio kwenye karantini wabaki huko, wanafunzi wote wabaki huko mpaka watakapotangaziwa hapo baadaye, sio kwa sasa. Na misongamano bado imeendelea kusimamiwa, michezo, kila kitu tumesimamisha kama tulivyosema kwamba karantini inaendelea kwa utaratibu huo. Lakini pia leo nimetumwa na Mheshimiwa Rais nije nieleze kwamba sherehe za Muungano zinazosherekewa tarehe 26 mwaka huu hazitakuwepo, na fedha zote za bajeti ya sherehe hizi milioni 500 zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenda kuingia kwenye mfuko wa huduma za COVID-19. Kwa hiyo wizara, wale wanaoungana, Mheshimiwa Jenista ambaye ndio anaongoza vikao vile akusanye zile fedha haraka sana ziende Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili ziweze kufanya shughuli za corona kule Zanzibar. Sherehe za Mei Mosi nazo hazitakuwepo mwaka huu kwa sababu hiyo hiyo ya ugonjwa wa corona, lakini hawa fedha wanakuwa ni za vyama vya wafanyakazi. Kwa hizi zitabaki kwao vyama vya wafanyakazi, hizo fedha zao tuziingilie. Hapa concern yangu ilikuwa ni kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Rais wa kusitisha sherehe ya Muungano na Mei Mosi. Na kwa sherehe ya Muungano, kwa sababu tuna bajeti zinatoka kwenye wizara zetu, thamani ya milioni 500 zote za bajeti ile zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya corona. Nadhani hili ndio ilikuwa tamko langu la mwisho. Na kuhusu michango ya wadau, nadhani hili tumemwachia waziri wa afya pamoja na mawaziri wote wa afya wanaendelea kuiratibu michango hiyo. Sasa tumepata taarifa na watu wetu wa vyombo kwamba wako watu wamefungua akaunti nyingine. Yaani wako watu wanatangaza akaunti nyingine nje ya ile ya serikali ambayo tumeitamka, ambayo tunakusanya centrally halafu tunafanya mgao. Akaunti yetu sisi tumeifungua Benki Kuu na jina la akaunti ni National Relief Fund Electronic, na namba ya akaunti ambayo inatumika ni 99211598001. Sasa zikusanywa hizi zinawawezesha hata mawaziri wa fedha kufanya tracing na kuzihitaji makatibu wakuu wa mawaziri wa afya na makatibu wakuu wao kwa ajili ya kufasa kuzitumia kwa ajili ya matatizo haya. Leo hii nimepokea shilingi milioni 500 kutoka kampuni ya ETG ambayo pia imechangia fedha zake, na anasema hizi zichangie daladala za Zanzibar na Dar es Salaam. Wamelenga kuboresha kutoa huduma za watu wa daladala wa pande zote mbili za Muungano. Kwa hiyo nimeona nifikishe ujumbe huo, na watu wote wanakuja wanaeleza nini kifanyike. Wengine wanasema tutaleta vifaa, lakini tuna mafuta lita 50,000 kutoka Puma kwa ajili ya magari yetu, ambulance na kila kitu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu Aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi